Kwa kiasi kikubwa eneo la katikati, role ya mtu kama Faisal Salum ambaye alikuwa anatumika ni the same na namna ambavyo anatumika na kocha Nabi kwenye kikosi cha Yanga, akicheza kama kiungo ambaye anacheza nyuma ya mshambuliaji mmoja, naye alifanya kazi nzuri sana kwenye eneo la katikati, lakini credit nyingi sana pia ziende kwa mshambuliaji wakati ambaye alikuwepo leo Lusajo, alifanya kazi nzuri sana ya kutengeneza link baina yake yeye na wale waliokuwa wanacheza kama washambuliaji wa pembeni, Simon Msuva pamoja na Nickson Kibabage upande wa kushoto. Alifanya kazi nzuri sana na ndiye ambaye alitengeneza goli kwa Msuva, likawa ndio goli la kusawazisha. Kwa hiyo matumaini yapo kwa kuitazama timu yetu namna ilivyo, japokuwa tuko katika kundi ambalo lina changamoto, lina timu nyingi ambazo ukiangalia timu zote zina kiu ya kuisaka hii nafasi ya kombe la dunia. Congo, Madagascar, Benin, zote ni timu ambazo kiu ya kuitafuta hii nafasi ipo. Kwa hiyo matumaini binafsi nayaona kwa namna tulivyocheza leo, kama kwenye mechi ya marejeano na namna ambavyo manake nafahamu mwalimu ata approach game tofauti kwa sababu tuko nyumbani, atakuja na namna tofauti ya kutafuta matokeo akiwa katika ardhi ya nyumbani. Kwa hiyo kwa mwanzo wa kuanza na pointi moja ugenini ni mwanzo mzuri. Tukija nyumbani ni kupambana kutumia vizuri game zetu za nyumbani, kwa sababu mara zote hata katika ile michakato ya kufuzu AFCON, kitu kimoja ambacho huwa kinatuangusha mara nyingi ni kutokuwa makini katika matumizi ya mechi ambazo tunacheza nyumbani. Mara nyingi ukitazama kwenye umekuwa kama ni utamaduni kwenye soka la Afrika, Priska, kwamba kila timu inashinda zaidi kwenye ardhi ya nyumbani kwake. Kwa hiyo ukiachilia mbali sare ya leo ya ugenini, kama tukitengeneza mazingira ya kuhakikisha kwamba mechi tatu za home zote tukawa tumepata alama tatu tatu, kwa maana ya alama 9, basi tutakuwa tumejiweka katika mazingira mazuri ya kwenda katika hatua inayofuata ya mchakato wa kufuzu World Cup.
Pamoja na Msuva kutusawazishia goli, lakini bado alitunyima ushindi Farhan, kwa nafasi ambayo pengine unaweza ukasema alishindwa kuitumia akiwa tayari amekwisha kubaki yeye na mlinda mlango, na baadaye kujikuta ameipeleka miguuni mwa mlinda mlango na akaizuia, mwisho wa siku tukakosa goli.
Ya, Msuva alikosa nafasi ya wazi na haikuwa ni mara ya kwanza. Stars wametengeneza sana nafasi Priska, lakini kuna wakati ambapo walikuwa wanapata wakati mgumu kwenye kuzimalizia zile nafasi. Nafikiri kumkosa John Raphael Bocco, kumkosa mtu kama Mbwana, watu ambao wanaweza wakaliona lango vizuri na kuconvert, iliwapa wakati mgumu. Lakini as overall nafikiri Msuva amekuwa na nyakati bora sana kwenye mchezo kwa namna ambavyo kwanza alikuwa anacheza na namna ambavyo mwalimu alikuwa akimtumia. Simon tangu ameenda Morocco amekuwa ni mtu ambaye ana vitu vingi vya ziada. Tulikuwa tunamzoea hapa kama winga, lakini baadaye anatumika kama striker wakati pia kwenye Raja Casablanca, mchezaji ambaye ana vitu vingi. I mean, ni Wydad, eh?
Yeah,
Wydad Casablanca ana vitu vingi ambavyo vinamfanya mwalimu aweze kumtumia. Na uzuri mwalimu Kim Poulsen ni moja kati ya kocha ambaye ana uwezo wa kuiona potential ya mchezaji na kuitumia kwa kadri ambavyo inahitajika. Namna ambavyo alikipanga kikosi chake siku ya leo, watu wengi walionekana kama hawakiamini kikosi kwamba unaenda kucheza na Congo kama Londo pale na una kikosi kama hiki, watu wengi hawakukiamini. Lakini kwanza nimpongeze mwalimu Kim namna ambavyo alikiandaa kikosi Priska. Nickson Kibabage kijana mdogo ambaye anamfahamu vizuri, Novatus Dismas katika eneo la midfield, kulikuwa na Dickson Job, wachezaji wengi ambao ni wadogo kiumri, lakini walikuwa wamefanya kazi kubwa sana, heavy duty vehicle, Faisal Salum katika eneo la midfield. Kwa hiyo nachokiona mimi, kitu pekee ambacho tunaweza tukaondoka nacho siku ya leo ni kwamba tulicheza vizuri dhidi ya opponents wagumu kama Congo ambao nafikiri wana kazi ya ziada, wao wana vipaji vingi sana, lakini kuwaunganisha na kuwa kitu kimoja ndio imekuja kuwa changamoto kubwa sana kwetu. Nafikiri yale maswali Priska, unajua Kimu kuna vitu ambavyo anakuja kutufundisha sisi wa Tanzania.
Kabisa.
Kwa nasema kwa namna ambavyo anawatumia vijana, namna ambavyo ana uwezo wa kuona potential za wachezaji na kuweza kuzitumia. Leo hii Erasto alikuwa nahodha kwenye kikosi, alikuwepo, lakini mimi binafsi ukiachana na vijana ambao aliwatumia, ningependa kuwazungumzia watu wawili, watu watatu katika eneo la midfield: Faisal Salum, Mzamiru Yassin na Novatus Dismas. Unavocheza na Congo, Congo najua ni watu ambao wako tough sana Priska.
Wana height nzuri, fiziki yao ni ya ziada sana, lakini walicheza vizuri sana katika eneo la midfield Taifa Stars. Mzamiru katika kitu ambacho amekifanya siku ya leo ni kuhakikisha, unajua Kongo walikuwa wanacheza, walikuwa wanashambulia kupitia eneo la Shomari Kapombe, ndio sehemu ambayo wamepita, hata bao lilitokana kwenye eneo la Kapombe. Na baada ya kuligundua hilo midfielders wa Stars, kwa mfano Mzamiru kuna muda alikuwa anafia upande wa kulia mwa uwanja baada ya kuona kwamba kule ni sehemu ambayo wanazidiwa. Erasto Nyoni kama mchezaji gwiji na ni mkongwe aliona kuna kitu ambacho kinapungua katika eneo la midfield. Ni beki wa kati, lakini kuna muda pia alikuwa anakuja juu anasaidia kuifanya timu iweze kutembea. Faisal kwangu mimi sina ninachomdai Priska, sina ninachomdai kwa sababu unajua na vitu ambavyo Faisal anavifanya, na tulivyokuwa newsroom pale nilisema kama Faisal siku moja atakuja kupata labda sisemi kwamba na criticize management yake, lakini kwa namna ambavyo Faisal anacheza ni dhambi kubwa kama Faisal atafika miaka 27, 26 bado yuko nchini Tanzania.
Ya sasa
Leo ameonyesha vitu vikubwa sana, na with time kama ataenda kuvipata hivyo kwenye CAF Champions League dhidi ya timu kubwa, kuna vitu ambavyo vitaongezeka. Ni potential kubwa sana ambayo siku ya leo imefanya kazi ya ziada. Mwisho binafsi nampongeza sana Mwalimu Kim. Unajua kikosi ambacho alikipanga wewe mwenyewe uweze kukielewa wakati mwingine, lakini mwalimu amepanga wachezaji ambao yeye anaamini watamlipa na wote wameenda kufanya homework vizuri sana. Na mimi naiona Stars huenda tusiende huko kombe la dunia ama tusifanye vizuri sana kwenye makundi, lakini kwa namna ambavyo mwalimu anakitengeneza kikosi, kuna ile progress ambayo wewe unaweza kaiona. Mchezo wa 5 ameshinda mechi 2, akiwa amepoteza 2, leo ameenda sare. Kwa hiyo ameendeleza rekodi yetu nzuri ya Tanzania dhidi ya Kongo katika mechi 4 tumeshinda 2, sare 2, tukiwa tumepoteza mchezo mmoja. Leo ni mechi ya 5 kama sio ya 6. Rekodi nzuri, tumeanza vizuri. Binafsi sina ninachowadai Stars.
kipo ambacho wao pia wanakwenda kukiandaa kama ambacho sisi tulikiandaa katika sare ambayo tumeipata hii leo. Priva, unaamini kwa namna ambavyo kikosi chetu kimecheza na silaha ambazo tumesaliwa nazo kama silaha zetu za mwisho za akiba kutusaidia kwenye mchezo ujao, unaiona Stars ambayo itapata matokeo mbele ya Kongo ambao nao unaamini wanakwenda kujiandaa kuweza kufanya kama tulichokifanya leo hii?
Kwanza Stars mimi leo wamenishangaza kwa namna ambavyo wamecheza. Sikutarajia na sikutegemea kama tungeweza kuonyesha kiwango kikubwa namna ile mbele ya Congo. Na mistake ambayo nimeona mwalimu Hector Cuper ambao ameifanya labda ni yeye au ni wachezaji wake. Utakuwa umemsikia vizuri mwalimu Poulsen amesema kwamba wao DRC Congo ni kama walikuja na dharau, kama waliona Tanzania hii, yani unaangalia kile kikosi cha Taifa Star unapata picha tutashinda 4, tutashinda 5, lakini underdog wameweza kumsurprise favorite ambaye alikuwa anaweza akapata matokeo. Lakini kingine ambacho ina wasiwasi ni kuelekea mchezo hapa nyumbani, discipline ambayo tumeionyesha katika mchezo wa ugenini, namna ambavyo tumeweza kukaa na mpira, namna ambavyo tumeweza kudhibiti. Nasema kwa kipindi cha zaidi ya miaka 10 Priska, sikuwahi kuiona Taifa Star ambayo imekuwa na utulivu mkubwa ndani ya uwanja, hususan wakiwa ugenini kama ambavyo siku ya leo tumeona. Walikuwa wanakaa na mpira, wanapiga pasi, wanatengeneza nafasi, wanakwenda, wanafika katika eneo la Kongo, labda Kongo wanafanikiwa kudhibiti na kuondosha hatari. Lakini mechi ya leo Tanzania tulikuwa very superb, na kwa mfano mtu ambaye haijui Taifa Star ulikuwa ukimuuliza Tanzania unahisi ni miongoni mwa mataifa bora katika soka la Afrika kwa namna ambavyo wamecheza kule Kongo leo, uliweza ukasema ni miongoni mwa mataifa makubwa, lakini kumbe ni timu ambayo imetengenezwa. Na nimepata picha Priska leo kwamba Tanzania vipaji tunavyo, changamoto tulionayo hatuna walimu, tuna wahamasishaji wengi. Walimu wako wachache, lakini nimegundua wahamasishaji ndio wengi. Aina wachezaji ambao Kim amekwenda nao katika mchezo wa leo ni wachezaji ambao ukiwataja kwenye majina Taifa Star watu watakuona unazingua, watakuona kama ni mtu wa ajabu. Yaani leo hii mtu kama Kibabage anakwenda kuanza, anacheza vizuri kabisa. Novatus Dismas, Reliant Lusajo wanaonyesha kiwango kikubwa. Dickson Job, tazama namna ambavyo hata leo Bakari alivyoingia kipindi cha pili, wako watu ambao walianza kushika mioyo kwa sababu ya uoga wake alioonyesha katika mashindano ya CHAN, lakini amekwenda amefanya clearance.
Inawezekana changamoto kubwa kwenye soka la Tanzania kinachotusababisha tuingize wachezaji wengi wa kigeni ni kukosa walimu kariba ya Kim ambao wanafundisha mpira, hawahamasishi mpira. Na namna ambavyo tumeona leo ni kitu ambacho Kim alikifanya miaka kadhaa iliyopita. Kile kizazi alichokitengeneza alipochukua vijana wadogo wadogo kutoka maeneo tofauti tofauti, akatengeneza timu na vijana wengi ambao sasa hivi tunawaona wakifanya vizuri katika vilabu tofauti tofauti. Kwa hiyo naamini tumepata somo, tunahitaji kuwekeza nguvu kubwa kwenye uzalishaji wa makocha ili tupunguze idadi tunayoingiza wachezaji wa kigeni. Ni hayo.
Sawa, tusubiri tarehe 7. Kikosi chetu kiko njiani.